Naam, leo tuna tukaangalie namna gani utakavyoweza kumsababishia kuku wako kupata magonjwa haya yafuatayo endapo kama atapata lishe ambayo sio bora au lishe duni. Sasa lishe duni tunamaanisha kwamba kile chakula ambacho hakina mchanganyiko wa viinilishe au virutubisho muhimu katika mwili. Kuku endapo kama atakosa virutubisho hivyo, basi ana hatari kubwa sana ya kupata magonjwa haya. Ni wewe kufuatilia masomo yetu katika chaneli hii na namna gani utakavyoweza kuandaa chakula cha kuku wako ambacho kitakuwa na viinilishe vyote muhimu ambavyo vinavyohitajika, na tunakuhakikishia kabisa changamoto hizi au magonjwa haya tutakayoenda kuyaeleza hapa basi hayataweza kutokea kwa kuku wako. Lakini na sasa endapo kama kuku wako ameweza kupata matatizo hayo au magonjwa haya, ni namna gani utakavyoweza kumtibia? Tutaenda kuona tiba au hatua utakazoweza kuzifanya katika kumsaidia kuku wako ili aweze kupona magonjwa haya ambayo au matatizo haya ambayo tutakaweza kuyaeleza katika somo hili la leo. Tunaomba uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili la leo.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka AGALUS TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Ndugu yetu, ukiona kuku wako kwenye jicho lake au kwenye macho kunakuwa na jicho kwanza linafumba au linaziba, na ndani ya hilo jicho ukifungua kunakuwa na uchafu mweupe, unakuwa kama ngano hivi au ugali au maziwa ya mgando yale yanakuwepo kwa ndani yake. Sasa vitu hivyo vyeupe, hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa lishe ambao ni ukosefu wa vitamini. Sasa ukosefu wa vitamini ukitokea kwa kuku wako anapelekea kupata matatizo kama hayo, na hii inatokea sana sana hasa kwa kuku wa kienyeji, kwa sababu kipindi hasa hasa kile kipindi cha jua kali, mara nyingi majani huwa yanakosekana. Kwa hiyo kuku kupata matatizo kama haya huwa ni kawaida sana kwa kuku wa kienyeji, changamoto hizi za macho. Sasa utafanyaje? Basi cha kwanza utahakikisha kwamba kwanza unatoa huo uchafu ambao upo ndani, lakini vile vile utahakikisha basi unawapa kuku wako vitamini mara kwa mara kuhakikisha kwamba tatizo hilo haliwapati tena. Lakini vile vile vitamini zinapatikana kupitia vitamini zile za dukani, lakini unaweza kupata vitamini kupitia kwenye majani au mboga mboga ambazo utakaweza kuwafungia kuku wako na kuku wako watapata faida kubwa sana. Moja ya faida ni kuondoa tatizo hili la macho kuvimba. Ukiona kuku wako anashindwa kusimama au kutembea vizuri, haya ni matatizo ya miguu kukosa nguvu vile vile. Sasa kwa kuku ambao ni wadogo zaidi, yani ukiona labda na vifaranga vile vya muda labda wiki moja, basi unaona vinaanza kupata changamoto ya hiyo kusimama au kutotembea vizuri, basi jua kwamba tatizo hili huwa wanakuwa wanatoka pamoja na wanazaliwa nao au wanatotolewa pamoja na hili tatizo. Kwa hiyo hii sio tatizo la lishe, ila ni matatizo hayo ambayo wakati ule wa kutotolewa basi anakuwa na hilo changamoto. Sasa sisi tutazungumzia wale kuku ambao umekaa nao kwenye banda lako, alafu ghafla ukaona kuku wako wanashindwa kutembea na hawana nguvu kabisa kwenye miguu yao, na wanakuwa tu wanakula vizuri na kunywa vizuri, ukiangalia hawana dalili zingine za magonjwa isipokuwa tu miguu tu inakuwa haina nguvu. Na hapa tumesema kabisa hawa ni kuku ambao ni wakubwa, ambao umekaa nao kwenye banda, basi imetokea changamoto kama hiyo. Jua kabisa kwamba changamoto kama hii ni upungufu wa madini, hasa madini ya mifupa. Kwa hiyo unachotaka kufanya ni kwamba kuna madini ambayo yanaimarisha mifupa, unatakiwa uhakikishe basi kwenye mchanganyiko wa chakula chako kunakuwa na madini hayo kama vile DCP au chokaa na mifupa. Basi utakapoweka kwenye chakula chako, tutakuhakikishia kabisa kwamba tatizo kama hili litaweza kutatuliwa. Changamoto ya kudonoana au kulana kwa kuku, hii ni miongoni mwa tabia ambazo sio nzuri sana katika ufugaji. Kwa hiyo ukiona kuku wako wanadonolewa sana au wanadonoana, japo kuna changamoto nyingi na lipo somo kabisa ambalo tumeeleza kwa sababu za kuku kuweza kudonoana, zipo nyingi sana, zaidi ya 7 hadi 10. Sasa moja ya tatizo hilo ni ukosefu wa viinilishe au virutubisho, hasa hasa virutubisho vya protini katika chakula. Kwa hiyo kuku analazimika basi aweze kuchukua au protini kutoka kwenye manyoya au kutoka kwenye ngozi ya kuku mwingine. Kwa hiyo inapelekea kuku aweze kudonoana. Kuhakikisha basi viinilishe vya hasa vyakula vya protini vinakuwepo kwa wingi kwenye chakula chako. Na tatizo lingine ni hili la kuku kula mayai. Ndugu yetu, hii ni miongoni vile mwa tabia ambazo ni tabia mbaya vile vile kwa kuku. Kuku wako ukiona anakula mayai mara kwa mara, basi jua kabisa kwamba amekosa viinilishe au virutubisho katika mwili wake. Na virutubisho gani? Hapa ni virutubisho vya madini ya chokaa au madini ya calcium au madini ya mifupa, au madini haya yakiwa yamekosekana kwa kuku, hasa madini hayo ya calcium ambayo yanapatikana kupitia kwenye chokaa au kwenye mifupa au kwenye ile DCP. Kwa hiyo upungufu wa madini ya calcium katika mwili wa kuku inapelekea kuku aweze kula mayai. Na anakulaje mayai? Kwa sababu kwenye ganda lile la au egg shell lile lina madini hayo ya calcium kwa wingi sana. Kwa kuku atalazimika kwenda kudonoa lile yai ili aweze kwenda kupata ile calcium ambayo ipo kwenye yai, na hii itakutia hasara sana wewe kama mfugaji, na mwisho wa siku unaweza kuona kazi ya ufugaji ni ngumu. Ndugu yetu, kwa leo ni changamoto hii hapa ya kuku kutaga yai ambayo ni laini au yai ambayo ni tepetepe. Sasa hii inaweza kusababishwa na vitu vingi, lakini moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha changamoto hii ni ile ya utagaji wa mara ya kwanza kwa kuku, lakini pili ni changamoto ya lishe kuwa mbovu, hasa hasa upungufu wa protini na upungufu wa madini ya calcium kwa kuku. Kwa hiyo hii itaweza kupelekea kwamba mayai yanaweza kutagwa yatakuwa hayana ubora na yanakuwa laini, aidha gamba la juu linashindwa kutengenezeka vizuri. Kwa haya ni miongoni mwa changamoto ambazo zinasababishwa na lishe. Sasa cha kufanya ni wewe kuhakikisha kwamba unafuatilia masomo yetu, namna gani utakavyoweza kuandaa lishe bora kwa ajili ya kuku wako au chakula bora kwa ajili ya kuku wako. Viini lishe gani ambavyo ni muhimu katika chakula cha kuku wako. Ni kucomment hapo, na kama unahitaji hizo video sitaweza kukutumia, lakini unaweza kuzitafuta katika chaneli hii hii. Wewe andika tu jinsi ya kuweza kutengeneza chakula cha kuku by AGALUS TV, basi video zote zitakuja. Lakini vile vile kwenye maelezo au kwenye description ya video hii, basi tumeweka hizo linki mbalimbali ambazo zitakupelekea jinsi gani kuweza kutengeneza chakula cha kuku kulingana na umri wao, chakula cha vifaranga, chakula cha kuku wanaokua, lakini chakula cha kuku wanaotaga. Ndugu yetu, kama kuna sehemu yoyote katika somo hili ambapo wewe hujaweza kuelewa, basi unakaribishwa hapo kwa kuweza kucomment swali lako na sisi tutaweza kukujibu kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba unaweza kuelewa katika somo hili. Lakini si lazima somo hili tu, hata masomo yaliyopita kwenye chaneli hii vile vile unaruhusiwa kucomment. Lakini vile vile changamoto yoyote ile kuhusiana na kilimo, kuhusiana na ufugaji pia unashauriwa au unaalikwa kuuliza swali lako hapo. Na hii ndio njia jinsi gani tunavyoweza kuwasaidia watu kupitia chaneli hii ya AGALUS TV. Tutakie kila laheri hadi wakati mwingine. Bye bye.
Comment. Asante sana.